Mkuu wa TAKUKURU mkoani Rukwa Hamza Mwenda amesema fedha hizo zilikutwa kwenye begi huku zikiwa zimehifadhiwa kwenye bahasha 20, kila moja ikiwa na fedha kiasi cha shilingi 200,000.
Walipewa fedha hiyo na Bi Irene Patrick Ndyamukama kwenye kura za ili wampigie kura Bi Irene Patrick Ndyamukama kwenye kura za maoni, na wakiwa katika utaratibu wa kupokea fedha hizo, TAKUKURU iliingilia kati na kuwakamata kabla hawajapokea fedha hizo, jambo ambalo pia wamelithibitisha. Kwa hiyo kwenye lile tukio kuna wale ambao walikamatwa na fedha na kuna wale ambao hawakuwa na fedha na walikuwa katika utaratibu wa kusubiri kupokea hiyo fedha.
Aidha amesema wajumbe 7 wamekiri kupokea rushwa kutoka kwa mtia nia ubunge Viti Maalum Irene Ndyamukama.
TAKUKURU inawataka wanasiasa wote wanaoomba uongozi, nafasi za uongozi mbalimbali ndani ya vyama kutoa ushirikiano wa dhati kwa TAKUKURU hasa inaposhughulikia rushwa kwenye uchaguzi.